Akizungumza na wanahabari katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, mkaguzi mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema wamethibitisha miili 34 kati ya miili 428 iliyoopolewa katika makaburi kwenye msitu wa Shakahola wakati wa awamu ya nne ya uopoaji. Oduor ameongeza kuwa familia husika zimearifiwa na zitapokea msaada wa kisaikolojia kabla kukabidhiwa miili hiyo.
We are here for a phase which is called a phase of releasing the bodies which have been identified. So far, the government chemists have identified a total of 34 bodies which have been linked to relatives, and we are going to start releasing the bodies from next week on 26th.
Oduor aidha amesema familia zitalazimika kuwasilisha stakabadhi kutoka kwa machifu na waliowafanyia uchunguzi wa DNA ili wapewe miili hiyo. Hata hivyo, amefichua kuwa miili ambayo haitachukuliwa katika kipindi kilichoko kisheria itazikwa na serikali.
What will happen is the relative will come and they'll have to come with a letter from the chief so that we can be able to identify these persons as the real relatives to these victims. Secondly, they'll have to come with the person who donated the DNA, because this is a person who was directly linked to the deceased. So upon coming, we'll cancel, we'll have them identify the body, then we release the body to them so that they can take the bodies for the final journey of burial. We are urging the relatives to come with their own means of transporting the bodies to the final destination.
Wakati huo huo, mkaguzi huyo amesema awamu ya tano ya uopoaji wa miili katika msitu huo unatarajiwa kuanza mara tu zoezi la kukabidhi familia miili ya wapendwa wao itakapokamilika.
Once we finish this exercise, we'll now embark on the phase 5 of exhumation, which we expect maybe in 1 or 2 weeks after finishing this phase of releasing the bodies. So at this opportunity also, I'm really urging people who know that they have loved ones who are there to come up so that now their DNA can be taken and be linked to the ones which we generated so that we can also release them.
Immaculate Karimi, Undugu TV.